Mambo vipi? Mambo.
Poa.
Uko poa?
I'm very good.
You look very nice.
Thank you.
Tuambie neno moja ambalo wewe kama mzazi ungeweza kuwaambia wazazi wenzio Marioo pamoja na Paula kwenye siku yao hii muhimu ya mtoto wao.
Neno zuri ni upendo. Wakipendana wao vizuri, upendo wote utahamia kwa mtoto. Mtoto ni lazima umfundishe upendo kuanzia nyie, yaani nyie mnavyopendana ndivyo mtoto ataiga kutoka kwenu. Lakini pia malezi bora, muda, kumpa muda mtoto, hivyo ndio vitu muhimu, kumpa muda mtoto na malezi bora.
Wewe tunakuona ni mama bora na umepitia vitu vingi sana licha ya kuwa mtu maarufu, lakini bado unaonyesha kuwa mama bora kwa watoto wako.
Thank you.
Marioo na Paula nao ni watu maarufu. Kuna notion kwenye jamii kwamba ukiwa mtu maarufu ni ngumu sana kumcontrol mtoto wako. Hivi ina ukweli?
Hapana, inategemea na mtu alivyolelewa, alivyozaliwa, lakini pia tabia ya mtu na upendo wa mtu. Upendo na malezi hayafundishwi. Mara nyingi watu wanashindwa kulea watoto wao kwa sababu wao hawajalelewa. Kwa hiyo ukipata bahati ya kulelewa, unaweza kulea vizuri zaidi, ila ukiwa hujapata bahati ya kulelewa, itabidi upitie sasa mafunzo na kujua ni jinsi gani watoto wanatakiwa kulelewa.
Let's go. This is for Lamata Village, guys.
For me binafsi nimepata bahati ya kulelewa na wazazi wote wawili.
I see you. I see you. I see you.
Nimepata bahati ya kulelewa na wazazi wote wawili, lakini mbali na hapo nimelelewa kwa upendo, hofu ya Mungu. Vitu vingi ninaviiga kwa wazazi wangu.
I see you.
Kwa hiyo ma role model wangu ni wazazi wangu. So nadhani tabia ya mtu ndio itafanya malezi bora kwa mtoto, nothing else.
Next song is for Lamata Village. Wajukuu, watoto, madada, makaka, jamani.
Kwa upande wako unatamani watoto wako waje kuingia kwenye tasnia yoyote ya sanaa?
It's our time.
Actually no, natamani wawe maarufu kwa sababu umaarufu una faida yake, lakini natamani wawe maarufu kwa sekta zao.
Okay. Hey.
Mwanangu wa kike natamani awe mkulima. Yes.
Today.
Mtoto wangu wa kiume natamani awe ni mtu ambaye ana viwanda, anazalisha. Ni mtu ambaye ukitaja Tanzania na viwanda unamtaja Pascal.
Peekaboo, where are you?
Yeah. Lakini watoto pia hawajipangii.
Peekaboo, peekaboo, I see you.
Usikubali mtoto wako ajipangie dream.
Peekaboo, peekaboo, where
Watoto huwaga ni vigeugeu. Yes.
Wewe ulipangiwa?
are you?
No.
Peekaboo, peekaboo, I see you.
Utamsomesha kuwa rubani, utashangaa anakuja kuwa mwanamuziki.
Paula, Paula, where are you?
Lazima ikuumize. Unamsomesha kuwa dokta, anakuja kuwa mwigizaji au stylish, fundi cherehani.
Paula, Paula, I see you. Amara, Amara, where are you?
Kwa hiyo sometimes kwa hii karne na kwa maisha ya sasa hivi unatakiwa uwe dikteta kwa watoto wako ili kuwapa kilicho bora.
Amara, Amara, I see Kajala, Kajala, where are you?
Kwa hiyo mimi binafsi nitakuwa dikteta kwa watoto wangu kuwapa kilicho bora. That's it.
Kajala,
Thank you for your time.
Crown Media.
Kajala.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.